Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Minyota wembara mwezi ning'aye na wewe tu. Unanipa unanipaga tushazoea boga hatutakibaga unananena nane namba atena unazigora kuvunza chaga, yeah. Uzuri wako mama na ukitembea na penda penda ukirudisha bodi nyuma we sinyorita kamda kamda ubavu wa gushoto mama unapeta na ponda ponda chawa na ganda ganda nawe sitembei na winda najiweka kwako we mie najiweka najiwe. Ndio hivyo bro.
Yes, ni aje wewe mtazamaji wa BinaTv, kipindi ni The Interview ya BinaTv, na leo kwenye The Interview tumekutana na mshikaji ambaye kwa sasa hivi ni anafanya vizuri mpaka tukasema acha tumtafute na tuzungumze naye. Huyu mshikaji anaitwa B1 Official. Huyu jamaa anajua sana na anafanya vizuri, ana track yake inaitwa Niweke, inafanya vizuri sana platform mbalimbali ikiwemo YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Tukaona tumtafute na tupige naye story, na mimi naitwa Mr. Map Promo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata ma interview makali ambayo kila siku najitahidi kukuwekea hapa hapa BinaTv. Mambo vipi bro?
Shwari kaka, nako fresh, nyama mwingi.
Mzima kabisa. Mwezi mwingi. Pendeza sana.
Asante sana, kawaida fresh.
Unadhani muonekano unachangia asilimia ngapi kuonekana bana huyu jamani msanii?
Ya, unajua msanii ni brandi. Yaani kila sehemu ninavyokuwa, yani kila sehemu inatakiwa kabisa mtu akikuona ajue yani huyu jamaa ni msanii. Yeah bro.
Kwa hapo naamini kabisa, yani mtu akiona yes.
Lazima jiambie. Lazima jiambie kwa sababu hata muonekano wenyewe unaoona unaonyesha.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Ulivovaa yani mtu akikuuliza kofia hapo bei gani, unajua nini? Hem, tuanze kwenye kofia leo.
Huwa mimi B1 wala sipendi yani kuonyesha yani vitu vyangu. Kwa hiyo inakuwa asili yangu mwenyewe.
Ila ni gharama.
Ila ni gharama tu niseme hivyo.
Au sio? Hapo unaweza kuwa umetupia hata milioni 2, milioni 3.
Hamna, kawaida tu. Bro.
Au sio? Hiyo nakubali sana. Track yako Najiweka, yes, inafanya vizuri sana kwenye social media na vitu kama hivyo. Ulitegemea kama mapokeo yatakuwa makubwa kiasi hichi?
Da, kiukweli yani sijaamini kwa sababu yani nyimbo nishauriwa akasema da, mdogo wetu ufanya kitu kikubwa kwa sababu video ilikuwa ni kali sana. Kabidi niandae mazingira fresh, alafu sikutegemea kama itapokelewa vizuri. Kiukweli video kali sana na watu wanapokelea sana, na nitoe shukrani sana kwa support wanaoni support watu wengi. Inakimbiza kweli huko YouTube. Nashukuru Mungu.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Cha kwanza tuanzie ulikoanzia mziki. Ulijuaje kwamba bana mimi naweza kuimba yani na unafanya vizuri kiasi hichi?
Bana, kwanza mara ya kwanza nilikuwa napenda music sana na nikawa sibezi yani, ila ikafikia wakati kwa sababu yani mimi nilikuwa ni mtu ambaye namfuatilia Mondi. Yani mavazi kama vile yani watu wakaanza oya bro, mbona hivyo yani, mbona unafanana kama wasanii fulani wakati sijawahi kuwaza hata kufanya. Kwa ikawa ndo hivyo yani, ikabidi nifanye kwa sababu watu wanaona mazingira nini fresh ninavyojiweka. Wewe mwanangu wewe unaimba nini, nikaona ngoja nifanye kweli kwa sababu watu walikuwa na base wakati sijawahi kufanya hiyo issue, ikabidi nianze na music, ikabidi nijipange, nikaanza chini, ndo hivyo yani nikawa napambana.
Kumbe wewe ulianza kwa kumuiga Diamond anavovaa, yani ulimpenda Diamond kwa mavazi. Afu watu wakakufananisha kwamba ni kama unaimba na wewe pia. Kwa hiyo nao ukaamua kuimba.
Nikaamua nifanye kwa sababu walikuwa wana base nifanye, ikabidi nifanye kweli.
Kwa hiyo hujafanya mziki kama kipaji, ili umefanya kwa sababu watu wanaamini kwamba unaweza kufanya.
Da, kiukweli muziki nilikuwa napenda sana, alafu nakumbuka kipindi hicho nilikuwa naandika na chana, nilikuwa siimbi kawaida kama Bongo Flava hivi.
Na ulikuwa unafanya hip hop.
Nilikuwa nafanya hip hop, nimeandika sana ila nilikuwa sijawahi kufanya kwa sababu yani nilikuwa namfuatilia Mondi na nampenda sana, msanii ambao pendwa kwangu. Kabidi nifanye kwa sababu watu walikuwa wanajaribu wanasema mwanangu fanya, nijaribu kwa sababu usanii kabisa unaonekana wewe ni msanii, kabidi nifanye bana.
Safi sana. Kwa hiyo na wewe ni kati ya wale wasanii ambao wanaamini kuwa hip hop hailipi. Ndio maana ukaamua kuimba Bongo Flava. Ukaamua kuwa mbana pua ama.
Hamna, hip hop inalipa yani, sema ndio hivyo yani. Unajua kuna mapenzi ya mtu. Mimi nilianza yani kipindi hicho yani napenda hip hop, lakini kaja kwa sababu msanii pendwa alikuwa Diamond, kabidi nibadilike bana. Sema
Yaani wewe Diamond alikubadilisha mpaka kuimba.
wapo wengi yani. Kwa yani niseme msanii pendwa kwangu ni Diamond, ila wapo wengi wanafanya vizuri. Kwa Kwa kuwa yani si kama mimi, yani mimi napenda muziki mzuri, sio Mondi tu, ila yani mwanzo nilikuwa namuiga Diamond, lakini saa hizi mimi napenda muziki mzuri. Na wasanii wengi nawapenda wanafanya vizuri, akina Konde Boy, akina Alikiba, wote nafuatia kwa sababu yani kazi zao nzuri sana wanafanya kiukweli. Ndio maana mimi najidi kubuni, yani nabuni kupitia wao.
Hivi katokea leo hii King Music wanakuita na WCB wanakuita, utaenda wapi?
Kiukweli mimi ni msanii, huwa msanii achague, yani mimi naangalia maslahi. Wakija tukiongea vizuri kama ni Wasafi au Timu Kiba, mimi siangalii sehemu popote kwa sababu kila kitu ni juhudi na kujituma, kwa sababu siwezi kuchagua niende hapa wala mimi naangalia maslahi. Tuongee vizuri fresh, mkataba uweke fresh.
Una management mpaka sasa hivi?
Da, niseme no, yani bado sana ndo najitafuta. Management sio kama nakataa, sema ikitokea fresh, karibu sana waje. Kikweli yani hizi ni nguvu zangu mwenyewe, mimi bado sana manager no management.
Unapambana mwenyewe.
Napambana nguvu za wana nini? Fresh ndo hivyo.
Safi sana. Shout out kwa Mwamba aliyefanya audio na video ya hiyo nyimbo. Kutuambia nani alifanya audio ya ngoma yako hii?
Ya aliyofanya audio anaitwa Vampire, brother wangu, mshikaji wangu kinoma, yuko Sinza, Zimu Record. Anafanya vizuri kiukweli kwa sababu yani muziki kaangalia una sound kubwa sana, jamaa anajua.
Na video
Video kafanya nani brother wangu anaitwa Gumbo. Anafanya fresh yani, kwa yani nawashukuru sana kwa sababu yani wamefanya kitu kikubwa na mimi ndo maana nika base nikafanya kitu kikubwa nisiwaangushe. Kondo
ukafanya unyama humo.
kafanya unyama mwingi.
Sasa tupitishe kwenye moment, wapi ulipitia, wapi ulipata ugumu kwenye kurekodi ama kwenye video, wapi ulipata ugumu kati ya hivyo vitu viwili?
Unajua kila sehemu lazima kuwe kuna changamoto, kwa inabidi yani ufanye kwa sababu nafanya kitu ninachopenda, inabidi yani ufanye ukweli. Kiukweli audio nilifanya kabisa, yani sikuwa na ugumu wowote kwa sababu yani nienda jamaa kagonga mdundo, alipogonga mdundo nikawa na ID ikabidi nipite nayo. Video kuna ugumu kwa sababu nimefanya na dada ambaye anajulikana anafanya na mastaa kina Konde Boy. Kwa hiyo ikawa inanipa ugumu kwa sababu ni msanii ambao yani kwanza yani inakuja ugumu mwanzo tu hatujaanza video. Alifika akawa na dharau mpaka akamwambia director huyu siwezi kufanya naye. Ila tulivyoanza tu alivyoanza kuona akasema kumbe huyu dogo anajua yani, kwa hiyo nikashukuru video kaenda kwa
Yani alikuja ni kama kaanza kukunatia na wewe. Wakati wewe ndio boss umemuita pale unatakiwa umlipe.
ndo nimemuita alivyofika na kutegemea akasema Habiwa ni wenyewe ndo huyu hapa, kana dharau huyu anashukuru. Alivyofika nyimbo imeweka kwanza, yani cha kwanza kaipenda. Nyimbo na sound nzuri. Alafu kingine akapenda akasema huyu dogo kumbe anajua, yani kwa kuamini, kwa sababu yani mimi mwenyewe nafanya kitu ninachokipenda yani, kwa ndo maana yani hakuamini na kutegemea. Video ikatoka fresh na nashukuru saizi napokelewa vizuri YouTube huko.
Na inafanya vizuri sana.
Yeah, inafanya vizuri ya.
Mambo yamekuwa mazuri na kwa sasa hivi wewe ni kati ya upcoming artists ambao mnakuja kuiteka mji. Tuambie sasa matarajio yako baada ya hii ngoma, nini kinakuja?
Da, niseme yani hiki ni kidogo kwa sababu vikubwa vingi vinakuja. Nimejipanga kila kitu kwa sababu ushauri nishapewa nini, na ndio maana niko BinaTv hapa naelezea mengi na naomba muendelee support, naomba support zenu muendelee. Na kitu kingine faidi nitafanya vitu vizuri vingi, nimeandaa vingi kwa ajili yenu. So nitazidi kuwafurahisha yani, kwa naomba mnipe mkono, mnipe nguvu, tutafika tu kwa sababu nimejiandaa, nimejiandaa vya kutosha. Vitu vingi vinakuja, hivi ni vidogo tu.
Safi sana. Album zimetoka nyingi sana huu mwaka huu. Tutegemee pia B1 naye anakuja na album yake au inakuwaje, au mwaka unaisha bila chochote?
Ya, huu mwaka uishi kwa sababu nimejiandaa fresh, nimejiandaa na EP ya nyimbo 7. Kwa hapo kuna mambo nilikuwa napita nayo kuhusu mabomplay, kuhusu nani ma platform yoni nishajipanga, kwani niseme mwezi huu wa 12 mwishoni auishi bila kutoa EP. Na
EP inatoka pia.
inatoka.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Mpaka sasa hivi unajiona wapi baada ya hii najiweka, unajiona wapi?
Ya, kikweli inajiweka imenifanya niamini kile ninachokifanya kwa sababu kila mtu alikuwa ananichukulia poa, lakini saa hizi paka wanaheshimu. Kikweli najua nilivyoanza watu walikuwa wanasema da huyu dogo hajui, lakini saa hizi hii inajiweka imenipa heshima paka wale ambao walikuwa wanakataa ninachokifanya wanaanza kuvua kofia, wanasema dogo unaweza pambana. Ndio maana imenipa nguvu sana. Ndio maana nataka nifanye vitu vikubwa kupitia inajiweka, kwa sababu kila mtu aamini kitu, yani kitu kilichotokea, kwa sababu ni video kali, audio kali, yani nimefanya kitu kikubwa sana, mimi mwenyewe sikutegemea. Ndio maana Nimeandaa vingi yani kwa sababu yani kabisa hivi hii najiweka imenipa heshima kubwa sana. Imeniaminisha kwa watu ambao walikuwa waamini kile ninachokifanya.
Kabisa.
Yep.
Imekuwa nyimbo ambayo imefanya mapinduzi kwenye maisha yako.
Yeah, ndio hivyo yani. Kwa ndio maana nataka nipambane yani.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Na idea Najiweka ulipataje au ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kufanya track inaitwa Najiweka? Na ulikuwa unajiweka kwa nani hapa?
Najiweka nimefanya kwa sababu ilikuwa ni idea. Idea nakumbuka hiyo siku nilikuwa na mwanangu. Mwanangu nilikuwa na washikaji wangu wakawa wanamwambia oh bwana mbona hivyo yani kwa mwanamke unajifanya rahisi sana. Kwa hiyo mwana akawa ananiambia da mwanangu wewe acha tu mapenzi ya juu. Yule dema anipenda kinoma ndio maana najishusha kwake. Kwa hiyo yani mimi nikawa hiyo siku naenda studio. Idea kanatokea pale pale kabidi nizungumzie demu na maana yani najiweka kwa demu, najishusha kwa yani kinafanya kila kitu kwa demu ndio maana nikawa namaanisha hiyo najiweka. Kwa hiyo najiweka kwa demu. Yani nampenda sana mpaka ndio maana nakwambia anafanya kila kitu kwa ajili yake, kila kitu najishusha nini. Kwa ni mapenzi, kwa nimezungumzia bro, najiweka kwake kwa demu fulani, demu nzuri amazing. Kwa ni sifa tu nimemsifia demu.
Ambaye unamuelewa.
Unamuelewa nini fresh?
Safi sana, hicho kitu kikubwa sana. Mimi nadhani tumezungumza vitu vingi na tutaendelea kuwa tunazungumza kwa sababu una talent na unafanya vizuri sana, na sisi kama BinaTv tuko kwa ajili ya kusupport vijana ambao mnachipukia na mnafanya vizuri sana kwenye game. Sasa hivi nasikia bana umekuwa mtu ambaye watotozi totozi simu zinaita sana. Ni kweli bana?
Kikweli simu zinaita kwa sababu tunajua yani tunachokifanya kinaonekana, lazima yani simu ziite, zinaita ndio kondo hivyo, hatuwezi kuchoka. Inabidi yani tuongee nazo, maana kuna zingine za faida na zingine ambazo zina faida. Kwani huwezi kumdharau mtu, namsikiza simu zikipigwa unasikiza nini? Namna gani ndio hivyo namjibu fresh.
Nini kimebadilika kwako sasa, B1 wa zamani na huyu B1 ambaye sasa hivi anasumbua mji? Nini kimebadilika?
Ya kikweli kimebadilika sana kwa sababu saizi yani nilivyoanzia na nilivyofika kuna manufaa fulani, kuna mwanga fulani. Kuna mwanga fulani ndio maana saizi najiona B1, kila nikipita mtaa B1, yani mtaa naoishi B1, kwa yani najiona mimi
Wewe unatoka mtaa gani vile?
Mwananyamala.
Ni mara ipi?
Mwananyamala A pale.
Ndo makachiri. Pita pale yani wanaona
Hata mtoto muulize B1 is the first, lazima akulete kwangu mzee. Fresh.
safi sana. Neno la mwisho kwa mashabiki hao wako, watu ambao wanakutazama pia, una nini cha kuambia?
Ya, cha kwanza ni shukuru nani BinaTv kwa sababu yani leo niko hapa kwa ajili yao na nawashukuru sana. Na kingine ni washukuru mashabiki waendelee kusupporti, waingie YouTube. YouTube unapatikana nani, unaandika B1 is the first. Unapatikana B1. B1 songe najiweka, waendelee kusupporti. Kingine yani naomba waendelee kusubscribe. Na kingine niwashukuru na niwaambie kabisa nimejiandaa vya kutosha na vitu vizuri, nitazidi kwa nani kuwafurahisha. Kingine ningependa kusema yani mi B1 no management. No management kwa akitokea fresh muda wote yani nawakaribisha waje tufanye kitu kikubwa kwa sababu muziki naupenda sana na nitazidi kufanya vitu vikubwa yani kwao. Na kingine ningeomba nitoe namba ya simu. Namba ya simu napatikana ni 0755000401. Kondo hilo nashukuru sana.
Kuna watazamaji ambao wangependa kusikia, unajua wanasema bana labda mapromo anamsifia Mwamba na vitu kama hivyo. Waonyeshe uwezo wako kwa kuimba kidogo.
Haya bro. Unanipa nachotaka baby, haiwishi hamu. Unanikoreza moyo nyanga nyanga, mapenzi matamu. Unaniregeza, Mungu amenipa mboni, nikone wewe tu. Minyota wembara mwezi, ning'ae na wewe tu. Unanipaga, tushazoea boga hatutaki baga, unananena nane namba atena unazigora kuvunza chaga, yeah. Uzuri wako mama na ukitembea na penda penda, ukirudisha bodi nyuma we sinyorita kamda kamda, ubavu wa kushoto mama unapeta na ponda ponda, chawa na ganda ganda nawe sitembei na winda najiweka kwako we mie najiweka najiwe. Ndio hivyo bro.
Safi sana, mimi nikushukuru kwa muda wako bro.
Nashukuru bro.
Au sio? Safi sana, anaitwa B1 ambaye ana track ambayo inafanya vizuri sana kwenye social media zote sasa hivi inakimbiza sana. Anajiweka, imekuwa ikifanya vizuri mpaka sasa tukaamua kupiga naye exclusive hii ambayo umemfahamu kutoka alikoanzia mziki wake mpaka alikofika. Kikubwa anachoomba ni support yako ukiwa kama Mtanzania na mtu ambaye unafuatilia mziki wake. Kaa na sisi pia BinaTv kwa ajili ya exclusive kama hizi ambazo kila siku tunajitahidi kukuwekea hapa hapa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Mapromo, mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.